Jumapili nzuri na tulivu. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Kila siku tunakufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti yetu. Gazeti la Sunday News leo siku ya Jumapili, lakini pia gazeti la HabariLeo Jumapili, kadhalika gazeti la michezo mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Spotileo mwanzo mwisho lenyewe lina shaheni ya habari hizo za kimichezo pamoja na za burudani. Mimi nitakufahamisha vichwa vya habari vilivyoandikwa kwenye magazeti haya yote kwa siku ya leo, utaweza kufahamu yapi ambayo yamejiri na yamepewa kipaumbele. Lakini kama kawaida pia tunafahamisha msamiati kila siku, na nikufahamishe neno la leo, neno budhara. Budhara ni matumizi mabaya ya mali au kitu chochote cha thamani. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, nianze na gazeti la HabariLeo Jumapili, ukurasa wa mbele. Kubwa ni kodi Kariakoo ya nasa raia wa Malawi, imeandikwa hivi kwenye ukurasa wa mbele. Lakini pia makontena ya Makonda yapata wenyewe, ni kina nani hao? Sakata zima basi utalifahamu leo ukipata nakala yako ya gazeti la HabariLeo Jumapili. Lakini waliotoka upinzani wasubiri hatima ya kamati kuu CCM. Kwa kivipi? Basi undani wake uko humu. Lakini pia Lukuvi apunguza presha ya watawa shamba la Kirari. Ni katika ukurasa wa mbele, kichwa cha habari hicho kinasomeka hivyo leo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo Jumapili. Habari katika picha kama ambavyo inaonekana ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo wakati alipowasili katika kijiji cha Makumbusho, Dar es Salaam kushiriki tamasha la utamaduni wa Mtanzania kama ambavyo inaonekana katika picha ukurasa wa mbele wa gazeti hili leo. Upande wa michezo, Simba Azam mawindoni, lakini pia Yanga mtafurahi, maneno yake Yondani amesema hivyo. Lakini Manyika atua KCB ya Kenya. Na habari nyingine katika ukurasa wa michezo gazeti hili ni Griezmann aipa ushindi Barca dhidi ya Madrid leo. Katika kurasa za michezo ndivyo ambavyo inasomeka kwenye gazeti hili leo la HabariLeo Jumapili. Upande wa gazeti la Sunday News leo kuna taarifa nyingi sana, lakini kubwa leo utafahamu kuhusiana na mfumo ambao unatengenezwa na mfuko wa mawasiliano kwa umma. Mfumo huo ambao utaziunganisha hospitali zote za umma. Sasa ili upate undani wake ni mfumo wa namna gani unafanyaje kazi, basi upate nakala yako ya gazeti la Sunday News. Lakini pia Sunday News leo lina ripoti iliyoandaliwa na kamati maalum iliyoundwa na madhehebu mbalimbali ya dini kuhusu hali ya bima za afya. Hali ipoje? Basi hayo yote yamesheheni leo kwenye gazeti hili la Sunday News. Kanisa Katoliki likiwa linaadhimisha jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania. Papa Francis amemteua askofu mkuu wa Diocese ya Nairobi, Kenya, Kardinali John Njue kumwakilisha katika kilele hicho cha sherehe za kilele cha sherehe hizo mwezi ujao huko pale Bagamoyo. Basi utaona taarifa hiyo pia nao leo umesheheni kwenye gazeti hili la Sunday News kwa kina kabisa, upate nakala yako ili uweze kusoma undani wa taarifa hiyo. Upande wa michezo, Simba ya wania kuipiku Yanga nafasi ya pili, lakini pia Lesotho yapata pigo kuelekea mechi dhidi ya Taifa Stars. Ni pigo gani hilo? Basi Sunday News wameinyaka taarifa hiyo. Mbio za Dodoma Marathon zavutia wengi, zilikuwaje? Undani wake umesheheni leo kwenye gazeti la Sunday News. Upande wa gazeti mahususi kwa habari za michezo pamoja na burudani, si lingine ni gazeti la Spotileo mwanzo mwisho linaandika habari mbalimbali za michezo pamoja na za burudani, zinasheheni kwa kina kabisa. Kubwa leo ambayo imepewa kipaumbele ni ya kocha Yanga amgomea Makambo, imekuwaje? Basi ndani wake humo. Lakini Mbelgiji wa Simba ana akili sana ise, ni katika ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo leo na gazeti hili. Lakini ni vita El Clasico leo imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Spotileo. Lakini pia leo kuna ushauri wa mapenzi, ambapo leo kubwa ni sifa 5 za mwanamme wa kumpenda zimebainishwa leo kwenye gazeti hili la Spotileo. Ukipata nakala yako basi utaweza kufahamu sifa hizo. Magazeti haya huwa nakwambia na ni ukweli kabisa kwamba yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni. Ukipata nakala yako basi utaweza kuyaona hayo ambayo mimi nakwambia. Pia leo kuna safu mbalimbali ambazo zinakuwa zinaandikwa kwenye magazeti haya, makala pamoja na habari katika picha pia zinapatikana kwenye nakala ya magazeti ya siku hii ya leo.
Mimi ni Brown Jonas ndiye ambaye nimekufahamisha tu vichwa vya habari kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuendelea kuwa mzalendo wa karibu kabisa. Usiache kumwambia ndugu jamaa na rafiki ya subscribe ili uwe karibu kabisa na habari zetu. Asante sana na Jumapili njema.